Yangu vile nilikuwa nasema, namuomba kiti cha Watchman ya Kakamega County. Watu wengi wananiuliza kiti ya Watchman ni gani, hawajui Watchman ni nani Kakamega County. Bwana asifiwe. Kiti ya Watchman ni kiti ya useneta. Kiti ya seneta haina budget, haina basari, haina chochote yenye nitasema hapa. Mkinipatia kura nitajenga barabara, sijui nitasaidia watoto wenu kwenda shule, hiyo nitakuwa nadanganya. Kiti ya useneta ni mshahara peke yake yenye iko huko. So ni wewe kujitolea kufanyia watu na kazi ya useneta ni mdomo. Mimi Mungu hakunipatia mwili, lakini kamdomo niko kama hii wanawake, ninawashinda hata nyinyi. Kama mtanipatia nafasi na mtu alale class, mimi na yeye. So namuomba kwa heshima munisaidie, na mimi nitasukuma. Na mimi mtu mwenye anatisha gavana hii Kakamega County ni Wamkoya James. Akiniona mahali anajua vita ziko. Na mimi kwa kanisa huwa sifanyi hivyo, niko na TV huwa natoka nje. Kama hapa kwenu nimesikia hakuna choo kwa soko na mmenyamaza, MCA yuko anasema tu two term ya gavana, badala ya kumuuliza wapi choo ya wapi ya soko fulani. Si unaona hiyo maneno? Mimi huyo mtu ni mkwasi wangu, lakini ikifika mambo ya siasa ukwasi tunaekanga kando, tutetee watu wa Kakamega. Si ni ukweli? So namuomba kwa heshima mnisaidie kiti ya useneta na mimi nitakuwa mwaminifu kwenu. Nimekuja mapema kwa sababu najua ndugu zangu wengine wanakuja, na sisi hatupiganangi kwa siasa. Siasa ni kutongoza na kuomba polepole, si ni ukweli? Mimi nimekuja tu kuwaomba nyinyi, ndio wadosi wa Kakamega. Kuna watu wengine wamenitisha, wanasema kiti ya useneta haina haja ya kwenda kanisa, haina haja ya kwenda matanga. Ati kiti ya useneta wanakujanga tu wanalipa wamama wetu 100 100, alafu wanachukua wanaenda. Mimi nikawaambia hakuna shida, mimi wacha nitakuja kuomba wadosi wa Kakamega, kama watakubali kuniandika waniandike. Si nyinyi ndio wadosi? Si nyinyi ndio mnapanga seneta? Nyinyi ndio mnapanga MCA na nyinyi ndio mnapanga governor, si ni ukweli? So nyinyi nataka kumuuliza swali, niendelee ama mtapanga? Niendelee kutafuta kiti? Niendelee kuomba watu wa Kakamega? Najua Bwana, najua Yesu, hata kama itachukua muda, najua Bwana, kwa shida yako, kwa taabu yako, hata kama itachukua muda, najua Bwana. Asante. Unajua sisi ambayo tumeokoka, mko kutoka hapa mfike kwa barabara, watu watakuuliza hiyo kanisa yenu inampatianga nini? Kila siku umevaa nguo ya white unaenda kanisa. Mwambie Bwana ametuahidi, hata kama itachukua muda. Sawa sawa, Bwana atete, wasituletee watu, si ni ukweli? Wakwende huko, si ndio? Sisi tuna Mungu na Mungu ndiye anapanga na Mungu wetu ni mkubwa, hata tuacha, si ni ukweli? So nimetembea na kijana wetu anataka Mumias East kwa PK, atusalimie dakika moja, alafu tupeane program. Anataka kiti MCA. Wakati amesikia naenda Harambee huku chini, akasema tutembee na yeye. Sasa tusalamie, si ndio? Haya, karibu sana.
Viongozi wa ibada, washirika na ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu etsombwe etsombwe khandi mko na furaha. Asante sana mchungaji, ulipokuwa unahubiri mimi nilisikia vizuri sana na nilikuja kwamba kama unamaliza na ukasema kwamba wazee leo, kuanzia leo tafadhali usipige bibi, kwa sababu vile alikuwa na preach, kama familia hazitasimama kanisa haiwezi simama. Praise the Lord. Tusimamishe familia kwanza, ndiyo mambo ingine isimame. Na ndugu yangu, unajua kuimba, Lakini sijaona keyboard. Nefunga khuli khuno mbula khukhabanga. Nomba? Oh, hey, wali. Pole sana, poleni. Lakini khulano, kwa sababu tuko hapa, sisi hatusemi tunafanya nini. Lakini mba nde shindu shiosi shiosi kwa sababu mnataka kununua hata keyboard. Fwesi muno khuchuchanga shida iliwo. Mbula khutire mberi, wanasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, ndio mambo yote yatazidiwa. Sasa sisi tunakuja kanisani tukisema vile ambavyo mheshimiwa amesema ya kwamba tunataka tutafute ufalme wa mbinguni kwanza. Esie mbetsanga mu ACK, lakini nga ndulire mukanisa muno, kuna uwepo fulani mchungaji nimeona, ambapo kata sisi ndemba nemenyanga nimetamani ya kwamba niwe memba wenu. Kuna uwepo fulani ambao nimeona ni wa muhimu sana, na Roho Mtakatifu ako hapa. Mimi nimeshuhudia kila kitu mnapanga iko very orderly and I've liked that. Mera bananga mbu Justin Lukungu, ewefu Nekero. So tunatembea na mheshimiwa na Mungu akijalia tutakuwa pamoja pia. Asanteni sana na mbarikiwe.